Qala ad'u ila Allah. Faida ya pili aliposema ad'u ila Allah, na walingania watu kuelekea kwa Allah. Wanasema ahlul ilm, addu'atu ila Allah naw'an, addu'atu ila Allah naw'an, wanawalingania watu, yani wale ambao wanawalingania watu kwa Allah wako namna mbili, kwa dhahir, kwa dhahir, watu ambao wanawalingania watu kwa Allah kwa dhahir. Huyu anasema mimi nawalingania watu kuelekea kwa Allah, na huyu anasema mimi nawalingania watu kuelekea kwa Allah. Qisman, alqismu alawwal man yad'u ila Allah haqiqatan, ni yule ambaye anawalingania watu kwa Allah kwa hakika. Wa hadha huwa almukhlis. Simeelewa sote, au maustadhi, mashekhe wanaohutubia, maulama wote wanasema wanalingania watu kuelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Lakini uhakika wako namna mbili. Namna ya kwanza, adai ila Allah haqiqatan, yule ambaye anawalingania watu kwa Allah kiuhakika, anawalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakikatan. Wa alamatuhu, alama yake ni kwamba tutamjuaje kwamba huyu anawalingania watu kwa Allah hakikatan? Alamatuhu, alama yake, la yaltafit ila dhammi dhammi wala madhi lmadihin. Hii ndio alama kubwa. La yaltafit, haangalii ila dhammi dhammin, wale wenye kumsema vibaya hawaangalii, wala ila madhi lmadihin, sawa, wala wenye sifa za wenye kusifia. Atakayemsema vibaya kauli yake itakuwa hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Atakayemsifia atamwambia Allahumma ij'alni ahsana mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Yule ambaye huyu dai ala Allah ala hakika, yule atakayemsema vibaya maneno yake ni hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Na yule ambaye atakayemsifia atasema Allahumma ij'alni ahsana mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Tumeelewa sio? Kama unaniona mimi ni shekhe, nina ilmu, nina maarifa, nina fasaha, basi Allah nizidishe zaidi kuliko hapo nilipo. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba unisamehe na unisitiri kwa yale wasiyojua, kwa sababu ma min ahadin illa walahu akhta'un wa dhunub. Ndio, kwa sababu hakuna yeyote isipokuwa na makosa na nini na madhambi. Mmoja katika masalafi kana yaqul walau kanat lidhunubi rawaih ma takabalta ahad, madhambi yangekuwa na harufu tusingekaribiana. Madhambi ingekuwa kufanya dhambi na harufu mbaya tusingeweza hata kusalimiana. Maana yake satarana Allah tabaraka wa taala bidhalika. Kwa hii ndio alama ya da'in ila Allah ala haqiqa, la yaltafit, haangalii ila madhi lmadihin wala ila dhammi adhamin, ya haangalii. Ukimsema vibaya fahuwa mustamirun fi amrihi, na ukimsifia fahuwa mustamirun fi amrihi. Tumeelewana? Naam. Kwa huyu ni da'in ila Allah, lakini kuna da'in ila ghairihi, ila ghairi llah. Kuna wale ambao wanalingania kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yad'u ila nafsihi. Kuna watu wanalingania watu katika nafsi zao, yani hasemi kwamba njooni kwangu, la, anawalingania maneno ya Allah, anawaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anafanya yote lituadhama nafsuhu, ili nafsi yake itukuzwe, yeye awe na daraja. Hadha la yad'u ila Allah bihaqiqa. Tumeelewa? Hadha kasham'a, mtu huyu sawasawa na mshumaa, yudhiu linnas wa yuhriqu nafsahu, watu wanawaangazia, lakini anajiangamiza yeye mwenyewe. Anasimama msikitini, anatoa hadithi, anatoa aya, yani maneno yote Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hafanyi hiyo ili watu wamuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuadhama nafsuhu, mpaka wanafikia baadhi ya watu, baadhi yao ambao tunaweza kuwaita maghulat fi hadha albab, likadhihiri hilo. Nafikiri mtu umekuja mathalan ala hala, umealikwa sehemu, watu wakaja kukupokea ulipofika na AST. Kuna watu wanatamka, yani mimi shekhe mzima mnakuja kunipokea na AST, madha tastafid min hadha? Yani billahi alayk, huyu shekhe unasema kwamba anafanya dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, niambieni.
Ina maana walikuwa kwa kuwa ni shekhe lazima tukupokee na V8 kweli? Tukakodisha V8 ili tuje kupokea kama nini? Hadhi alama, hii ni alama kwamba huyu da'in ila ghairihi, ila ghairi Allah, yuridu an tu'azzama nafsuhu, nafsi yake itukuzwe kupitia ilmu. Tumeelewana sio? Naam. Naam, tusielewane tofauti kwamba haipaswi kuwatukuza wanawachuoni wetu, la, nachozungumza haipaswi wanawachuoni kutaka kutukuzwa, lakini alaina an nahtarimuhu wa nu'azzimuhu, an nahtarimahu wa nu'azzimahu. Wana wakasikia akasema shehe wenu hajui lugha ya Kiarabu, kasema an nahtarimuhu, an nahtarimahu. Kwa hivyo alama moja ni kwamba wale adai ila ghairi llahi, kwamba anaweza kuwa ni da'in ila nafsihi yuridu an yu'azzam, lazima atukuzwe. Tumeelewa sio? Naam, lazima akija huko akitutetembeke, utafute sehemu nzuri ya kulala, lakini tawadhu. Na anaweza akawa ni da'in ila raisi, ikawa ni da'in anawalingania watu kwa madhahir kwamba anawalingania kwa Allah, lakini yad'u ila kabirihi, anamlingania labda rais wake au waziri wake wa mashakala dhalik. Tuko pamoja? Kwa hiyo dua hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa aseme qul ad'u ila Allah, hadha yadullu ala al-ikhlas, la yad'u la ila nafsihi wala ila ghairihi, inma yad'u ila Allah. Ndio kwa hiyo ni faida nyingine, si ya ngapi?